Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, khutba yangu leo ilikuwa inwani yake mtu ovyo anaongea katika masala ya umma. Mtu ovyo anazungumza kwa future na mustakbali ya watu au ya nchi. Na hii sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika hadith, katika alama inaonyesha kiyama inakaribia. Yaani Mtume anaongea kitu bado hajatokea, na kweli tumeona sivi. Tunaamini hii mtume wa haki, mtume wa kweli, kasema kitu ambaye hajatokea, aseme itakuja kabla kiyama hajasimama. Katika alamati, ushahidi, dalili inaonyesha kiyama inakaribia, itakuja mwaka ambayo, zama ambayo watu wanapata hidaa, watu wanadanganywa. Itakuja zama watu watadanganywa. Hivi mtume Allah vipi? Mtume kasema yusaddaqu fiha alkadhib, mtu uongo watu wanamsidikisha. Jamani, tuko hatuna katika social media ipo hamna? Mtu uongo watu wanamsidikisha, wanamkubali, wanamsapoti. Kisha mtume anasema na mtu kweli watu wanamkadhibisha, na mtu ambaye hana amana, muhuni, mtabeli, watu wanamba mzigo, wewe mshika mzigo wetu, watu wanamwamini kumbe yeye ni mtu khain, mtu mtabeli kabisa. Na mtu ambaye mwaminifu, watu wanamsema huyu hana amana, huyu sio mwaminifu. Hapa inwani khutba yangu kuwa hapa mtume anasema na wataongea watu wanaitwa Ruwaibidha, wataongea watu wanaitwa Ruwaibidha. Wasahaba wameshangaa, mtume Ruwaibidha kina nani hao? Mtume kasema Ruwaibidha arrajulu tafi, mtu ambaye hana thamani yoyote, mtu muhuni kabisa. Yatakallam fi umuri al-amma, anaongea anapanga yeye mustakbali ya umma. Na riwaya nyingine mtume akasema mtu fasik. Mtume alisema fasik, akasema mdogo fasik, yani muhuni mno, ataongea kama masala nzito na watu wengine wanamsikiliza tu, ambayo wajinga wanamsikiliza, watu hawana akili au akili yao ndogo wanamsikiliza tu. Ndugu Waislamu, tunaishi katika zama haki imekuwa batil, batil itakuwa haki. Zama yani kusambaza vitu ya batili ni nyepesi. Mboya gavaa kanzu, joho, kafunga kilema kama mimi, eti atakutoa khutba, toa mawaidha. Wapi na wapi ndugu zanguni? Kaja anatoa mawaidha, kasema ya ibadallah, mja wa Allah, tubu, mtubeni kwa Allah, fa huwa kafu taibina, nasema watu ukimbilia kufanya toba ni Mungu, na muongeni tumuombe jogoo atuadhini sisi saa subhi, jogoo awe maadhini wetu ya kuamsha sisi katika kila sala. Jogoo wakati dhuhur yeye atoe mambo yake, tutasali wote. Yani kama ametubu, kavaa joho kubwa nini, kaja na anasema nimepata habari jogoo tayari ishapata yeye mcha Mungu, mufti yetu huyu, kuanzia leo tumsikilize huyu. Jogoo yuko wapi? Juu ya miti, sio? Kama wewe mufti yetu, wewe imamu yetu, wewe sisi tumetubu, wewe wakati sala subhi, sala zote wewe utaadhini, sisi tukufuata nyuma yako tusali. Nataka jogoo afanyeje? Sio ashuke, alafu afanye nini? Tamla. Sasa jogoo ilikuwa na akili. Sasa wewe, mimi na wewe tuwe kama jogoo hii. Siona jogoo hana akili. Jogoo anawika kwa wakati wa sala dhuhur nini, sio jogoo hii Dar es Salaam nyingine imechanganyikiwa, imechoma sindano ya chana hata saa 4 asubuhi huyu anawika, sio? Mimi nakusudia jogoo halisi ile, wakati dhuhur anafanya nini? Sio anawika. Alasr nani akamwambia? Ana akili.
Lakini sasa hivi mjoma sindano huyu ovyo ovyo huyo, sikiliza. Saa 3 asubuhi na anapiga ana nani? 3 saa yuko sala gani asubuhi? Zanguni Waislamu. Sasa kaongea jogoo kasema, samahani ya adalla almuhtadina, wewe utakupoteza watu ambao watu umenyoka, unataka kupoteza watu umenyoka. Wewe unataka kusambaza vurugu wakati watu katika amani. Anasema mtu yeyote anaamini mbweha ana dini amekosea. Huwezi kudanganya sisi. Nenda zako. Kaenda zake. Zanguni Waislamu, sisi tunasema sikiliza watu hawa ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhadhirisha sisi. Watu wana Mungu amba balagha, anaamba social media, mara nyingine hata anakusanya kitu, inawezekana ipo kosa hii ipo, lakini yeye anatukuza hii kitu. Hakuna mtu ambaye hana dosari. Kuna mtu hana dosari, anasema hiyo moja tu, alafu kama mtu anasema mchawi anasikia neno haki kwa malaika kule juu mbinguni moja tu, alafu anafatisha maneno 99 uongo. Yani imekuja aya kwa shetani wanabana juu, wanasikiliza mbinguni wanatokea nini. Na Allah kama atakutoa hukumu kwa watu mbinguni, anatoa, anamwambia Jibril anatoa, Allah amehukumu hivi hivi hivi. Sasa mara nyingine shetani anabana juu mbinguni anasikiliza, na mara nyingine Mungu anampiga kwa nyota hivi, wanakufa au wanaanguka. Lakini mara nyingine kwa Allah hikima yake wanapata ripoti, bana fulani fulani ataoa, atabata hivi, kaumwa kaijui hivi hivi, sio ripoti. Yeye anasikia maneno hii, anakuja kukwambia wewe usiku fulani, usiku hii unaenda chooni, umeona kitu nyeusi matereza. Huyu amejuaje huyu? Kasikia kule. Lakini baada yeye hii maneno haki amekuambia, akasikia kule, anapokea maneno 99 ambayo wewe utaamini. Maana ushakuanza ya pili umeamini. Gia ya kwanza ishakuingia wewe, ya pili ya tatu ni nyepesi. Sio hivi? Hasa gari ya kanyaga klashi, gia kwanza ishaingia, ingine wote ni faster au hata automatic. Sasa tunakuwa Waislamu, hii mtu anasema itakuja wakati watu wanadanganywa, na anaongea mtu ambaye hana maana lolote na watu wanamwamini. Tuona siku hizi ndugu Waislamu, msimizi. Allah katika Qur'an ametaja sura mzima inaitwa Suratul Naml, sura ya msimizi. Uje siku moja sura hii kwa nini Mungu ameleta? Tuulizane. Hiyo Qur'an sio Allah ameshia kwa ajili sisi. Msimizi na Qur'ani wapi na wapi? Na uhusiano wa Uislamu. Mungu atupe sisi darsa na ibra. Siku moja yuko hapa mlima na yuko bonde, yuko mlima mwingine hapa. Magurubu wa msimizi wanashuka fantashiru kutafuta riziki. Mmoja yeye yuko nyuma, bado yuko juu. Ibn Kathir anasema ilikuwa yeye akaumia mguu, hawezi kutembea, yuko juu, ndugu zake ameshuka. Huyu msimizi kaona kule jeshi kubwa inakuja. Jeshi nani anaongoza? Sayyidina Suleiman alayhi wa ala nabiyina salam. Sio jeshi ya kawaida, jeshi wa binadamu na wa jini na wa ndege, kama Qur'an imeweka wazi. Na Allah Suleiman kaamba muujiza ya kujua lugha ya kila mnyama yote, ndege, msimizi, Allah kamfahamisha. Sasa huyu msimizi yuko juu, ndugu zake shashuka, shateremka, wataingia kule bonde na hao jeshi inakuja, inafanya nini? Wanamkanyaga, watakufa, sio? Yeye ana uwezo gani? Hana roho mbaya kama baada yetu hivi. Acha asabaratike, acha aende na maji. Alikuwa hana roho mbaya, kasikia chungu kwa ndugu zake na watu wake. Akasema nini? Na nchi yake, maanake nchi nini? Ni watu, watu wamekufa, hakuna nchi tena. Ya ayuha naml, e ndugu zangu kina msimizi, udkhulu masakinakum, rudieni haraka kwa mayumba zenu. Suleimani Asije na jeshi yake kukanyaga kanyaga nyinyi. La yahtimannakum, katumia yahtimal at-tahtim lugha ya Kiarabu kama unavuja vuja kioo. Na si hivi watu wataalamu wanasema ni msimizi wakati unamkanyaga inavunjika vunjika mwili wake kama kitu inaitwa kama silicon, inavunjika kama kioo. Mwana Qur'an ametumia kama imevunjika kioo. La yahtimannakum Suleimani asu kanyaga kanyageni nyinyi, na yeye hajui, haoni. Jeshi Suleiman amesimamisha, kaokoa hao watu ambayo umati wa msimizi ni hao umma kama sisi. Na Mungu anasema ma min dabatin fil ard wala ta'irun yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum. Anasema kila inapaa, kila inatembea ardhi ni umati kama nyinyi, ni umati. Suleiman amesimamisha jeshi, amecheka, kaomba Mungu, alhamdulillah, Mungu amenipa mimi neema kujua lugha kila kitu. Sasa hao watu wasimizi wamekoka kupitia nani? Msimizi. Kafanyeje? Katoa sauti. Hasema mimi sina uwezo, siwezi kufanya chochote, lakini amekoa ndugu zake na amesimamisha msafara kubwa kabisa wa Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salam. Mpaka hapo mmeelewa kwa Uislamu? Kama yuko matatizo na fitna, tukimbilia wapi? Nyumbani. Aya anasema hivi, udkhulu masakinakum. Kama watu wanafanya vurugu tarehe 9 tarehe ngapi, wewe usishiriki. Wengine fudhuli za kuangalia, unaangalia nini? Acha ushamba, kaa nyumbani ili upate amani. Kama umetoka wewe kwa ujinga wako, baadaye umeumia, utabeba wewe. Sio hivi? Udkhulu masakinakum. Na Mtume akasemaje? Fathu Makkah, man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin. Yeyote ameingia nyumba ya Abu Sufyan amin, au yeyote kafunga mlango wake tunaomba amani. Sasa huyu ameokoa watu wake msimizi hii, lazima Uislamu tuwe makini kabisa. Kitu kingine Uislamu, dini yetu Uislamu amekataa kufisadi, amekataa kuiba mali ya umma na mali ya daula. Mali ya daula ya serikali, mali yetu sisi, sio hivi? Wa hambega hajui chochote, hajaona tabu, hajaona msukosuko wazee imepita mpaka nchi bata uhuru, watu bata tabu, hawajui. Wanaangalia TV tu, anafikiri mambo kama katoni, sio katoni. Sasa ile sisi tumeacha kizazi yetu, watoto wetu, wajukuu wetu, nchi baki amani. Lazima sisi tulinde nchi kama wazee wetu wamelinda nchi. Zanguni Waislamu, mali ya mtu dola iba, hata watu wanafanya kazi katika serikalini, namwambia, au mtu yeyote anakweba mambo ya serikali, kodi nini, anapata dhambi, ni haramu. Maana hii asili mali ya umma, kujenga barabara, hospitali, umeme, sio katika hii. Sisi tunalipa nini? Ushuru, kodi yetu, sio hivi? Sasa watu lazima kuiba mali ya serikali, iba hamna, ni haram, na mali ya mtu binafsi ni haram. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wako watu wanachukua mali ya umma kwa njia sio halali. Mtume anasema hao wataingia motoni. Ni hadithi sahihi. Mwisho, ndugu zangu Waislamu, social media imeangusha nchi wengi sana. Adui leo sio adui zamani, wewe unamjua. Zamani anakuja kutawala kwa bunduki, sio wakoloni hao. Si wanamtawala watu kwa akili, na wanatumia wewe ndugu yako ile ile, rangi yake kama wewe, lugha kama ile ile, lakini mtu kauza dhamira yake, hapendi nchi yake, hapendi watu wake. Umeelewa vizuri? Hana dhamira, hana huruma kwa nchi yake na watu wake. Yeye shabata mambo yake ya ruzuku yake bado kwa. Sasa mtu kama anakuja mgeni, watu wasema huyu hatutaki, lakini wanatumia sisi wenyewe, wanaongea lugha yetu kama sisi tena ana yuko hodari ya kuongea kuleta mambo. Zanguni Waislamu, asiwe Mtanzania Muislamu ambayo yeye atakuwa daraja watu wa adui kupita kuvuruga nchi yetu. Utakuwa sasa wewe Akili yako iko chini kuliko msimizi hii ambaye amesikia chungu kwa watu wake na nchi yake. Zanguni Waislamu, sisi tuko na serikali na hii dini yetu imeamrisha tumtii serikali. Mungu anasema mtieni Allah na mtieni mtume na kwa kiongozi wenu mtieni. Kiongozi kama anaamrisha maasi hatumtii, lakini madama anaamrisha mambo khairi kwa maslaha ya nchi tunakubali. Mtume anasema katika hadithi, anasema mmoja wenu hata kiongozi binadamu shekhe hajakamilika. Kama umeona sehemu kiongozi amekosea, wewe leo mimi na wewe babangu, babako na babako, babangu na babako amekosea, huwezi kumwambia mzee amekosea. Unaweza kumwambia mzee babako, mamako unaweza kumwambia amekosea shekhe. Kwa nini? Mzazi ana heshima kwako. Kiongozi, Mtume anasema kama mtu kaona kiongozi sehemu fulani haijaweka sawa, Mtume anasema asimbe nasaha alanan, asimbe nasaha hadharani, bal amfuate, atafute njia amfikishie ujumbe. Kumshambulia kiongozi, kumvunjia heshima yake, kama watu wengine wanaamini eti demokrati. Hakuna demokrati kwa mambo hii. Hii wewe utajalia uraia wanamdharau kiongozi, kudharau kwake itakuja nchi itatokea balaa na vita na taumia mimi na wewe. Mtume anasema man arada an yansah li sultan, unataka mtu ambaye nasaha li sultan, wala yansahu alania walakin falyakhudh biyadihi, amshika mkono wake amfikishie ujumbe. Kama nasaha wake amesikia, alhamdulillah. Kama amekataa, Mtume anasema yeye ashafikisha ujumbe yake basi. Na leo sisi tumfikishie ujumbe kiongozi wetu iko rahisi kabisa kabisa. Hata kama kufikia social media ambaye njia amekosa, tuma message ambayo ina ihtiram na heshima bila kuvunja heshima. Lengo wako kujenga wala sio kubomoa. Zanguni Waislamu, sisi tuko chini ya serikali yetu, tusikize serikali hii. Dini yetu Uislamu imeamrisha, dini Uislamu imeamrisha. Natoa hadithi moja ambayo natoa mfano tu fi Sahih Muslim, hadithi Hudhaifa. Natoa mfano tu, hata kama kiongozi yuko dhalim, anaiba kila kitu, anamsumbua watu, yani dhalim kama Hajjaj. Hajjaj bin Yusuf nani hamjui? Kaua watu Sheikh, kamshambulia Makka, kamua watu Hajjaj bin Yusuf. Lakini wasahaba wako wakati ile mumtii, hawajampinga. Kwa nini? Mtume sasa ameamrisha akasema, kama itakuja kiongozi mwili yake mwili ya binadamu, lakini roho yake roho ya sheitani. Hudhaifa kumwambia Mtume wa Allah, tufanyeje? Anasema msikilize, mtii, hata kama amepiga mgongo wako, amekupiga wewe na amepora mali yako. Ndio, msikilize vizuri. Kama kiongozi dhalimu yuko wazi, sisi tuna kiongozi hivi siku hizi? Hapana. Natoa mfano kama Mtume anafanya nini? Tumtii. Wa in daraba dhahrak wa akhadha malak, hata kama amekupiga wewe, amepora mali yako, msikilize, asmi' wa ati'. Kwa nini? Kupiga wewe, kuumiza wewe binafsi, lakini kumtii yeye kwa ajili maslaha ya nchi. Huwezi kujua amani ya nchi mpaka uulize ndugu zetu Sudan wako hapa, Imam Sudan muulize bibi kwao, watu wamekimbia, wamekufa wengi, njaa. Muulize watu ambaye nchi yao hawana amani, utajua. Aongee social media uone. Zangu ni khutba yangu ilikuwa, narudia tena, Mtume anasema itakuja katika akhir zamani inakaribia, alamati inajulikana, kiyama iko karibu. Wanaongea watu wa hovyo kwa mambo ya umma mzito, na watu wanamsikiliza huyu mtu ambaye mwongo, hana chochote wala haifai chochote, watu wanamwamini, wanamsidikisha. Wakati watu wanaongea haki, watu wana hikma, busara, watu wamsikilizi. Ili kuwa ni unwani khutba yangu mimi leo.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.